Ibn Batuta Tours Limited inayotambulika na shirika la anga duniani IATA inakutangazia safari ya hija kwa mwaka 2023 sawa na mwaka 1444 Hijiria kwa gharama ya dola 5800 ukilipia ndani ya Ramadhani na dola 6300 baada ya mwezi mtukufu wa Ramadhani. Huduma zetu ni pamoja na tiketi ya ndege kwenda na kurudi, visa, hoteli Maka na Madina, usafiri wa treni ya umeme kutoka Maka kwenda Madina, ziara sehemu za kihistoria pamoja na semina kwa mahujaji. Kumbuka tunaambatana na mashekhe wazoefu Sheikh Hassan Muhammadain na Sheikh Maulid Molel. Kuondoka ni tarehe 21 mwezi wa 6 mwaka 2023, kurudi ni tarehe 9 mwezi wa 7 mwaka 2023. Huduma zetu ni za uhakika. Kwa mawasiliano zaidi piga simu namba 0692660760, 0684636363 na 0715322779. Safiri nasi kwa ibada yako kikamilifu.
Alhamdulillah alladhi bihamdihi yustaftah kullu kitab wa bidhikrihi yutasaddaru kullu khitab wa bismihi yatasalla al-ashqiya'u wa in adna dunahum al-hijab wa binaimihi yatana'amu ahlu an-na'imi fi dari thawab. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu غافر الذنب وقابل التوب شديد العقاب. وأشهد أن نبينا وعظيمنا محمدا حبيب الأحباب. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه وكل من استقام وخضع لرب الأرباب. أما بعد، فيا عباد الله، nakuhusieni pamoja na kuihusia nafsi yangu kumcha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Khutba yetu ya leo itakuwa inazungumzia umuhimu na ubora wa istiqama, msimamo. Istiqama kwa lugha ya Kiswahili maana yake ni msimamo. Mafhumu yake kama ilivyo kwa lugha hiyo hiyo ya Kiswahili ndio Kiarabu, maana ya msimamo luzumu ta'atillah. Kwa lugha fupi, luzumu ta'atillah, kujilazimisha kufanya ibada ya Mungu. Wapo waliosema istiqama maana yake, maana nyingi wamefafanua. Wengine wakasema alla yaltafita al-abdu ila ghairi llah. Wengine wamesema msimamo istiqama ni huo luzumu ta'atillah. Hii ni fasiri ya Imamu Nawawi, ndiyo maana ya istiqama, unajilazimisha kufanya ibada ya Mungu. Na ukisema maana alla yaltafita al-abdu ila ghairi llah, maana zinakaribiana tu katika mafuhumu yake. Asikuendeshe mtu katika jambo ambalo kwamba unajua Mungu ameniamrisha, alafu mtu anakupeleka peleka tu, ukatanguliza jambo ambalo kwamba la mtu, ukatanguliza matamanio ya mtu au ya kiumbe, ukaweka mbele matakwa ya watu au ya viumbe wowote, ukaacha matakwa ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Alla yaltafita al-abdu ila ghairi llah, kujilazimisha taa ya Mungu ndo msimamo. Sio msimamo ukiingia nyumbani kwako uwe kama simba, sio msimamo. Ukiingia nyumbani kwako unataka watu wote wanyamaze, isikike sauti yako, sio msimamo. Ukiingia nyumbani kwako unajilazimisha uwe serious ili familia yako ikuogope, ikunyenyekee, sio msimamo. Ukiingia nyumbani kwako unataka wale watu wasitoe kauli mpaka utoe kauli wewe, unalazimisha ubwana. Hapana, sio msimamo. Na wala mtume wenu Mtume Muhammad hakuwa anaishi maisha kama hayo ya kutaka ubwana. Alijishusha, maisha yake yakawa ya duni kabisa.
Maisha yake yakawa ya tawadhu, maisha yake yakawa anajiona yeye sawa na mwingine, mpaka ilifikia hatua Mtume alikuwa anamjia mtu kijakazi wa kawaida. In kanat al-amatu la ta'khudhu bi yadi an-nabiy sallallahu alayhi wasallam fatantaliqu bihi haythu sha'at. Anakuja kijakazi, kijakazi mfanyakazi, anakuja kwa Mtume. Sio maana yake la ta'khudhu bi yadi an-nabiy anashika mkono wa Mtume, ama hapana. Kinayatun an sur'ati al-ijaba. Anakuja kwa Mtume, anamfikishia jambo lake, na Mtume anatoka na yule kijakazi, twende unapotaka, tufatane. Wakati huo ana maswahaba wakubwa, anawafanya kazi, anawatumishi, anatoka mwenyewe kwa mguu wake. Sio msimamo huo kutaka wewe kujifanya kuwa juu kwenye familia yako, hapana, sio hivyo. Na ndio maana ukisoma katika Shamail ya Imamu Tirmidhi unakuta kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa yakhshif nala wa yarqa'u thawba wa yahlubu shata, mwenyewe nyumbani kwake anashona viatu vyake, anaweka kiraka, anakamua mbuzi sallallahu alaihi wasallam. Lakini mama Aisha anasemaje? Fa idha hadara waqtu salati, fa idha hadara waqtu salati fakaannahu la ya'rifuna wala na'rifuhu. Ukishafika wakati wa swala, msimamo, tunakaa naye, tunaongea naye, tunazungumza naye, tunafanya naye mzaha, tunacheka naye. Ukishakurubia wakati wa swala, fakaannahu la ya'rifuna wala na'rifu, kama vile sisi hatujui na sisi hatumjui, kama yeye vile hatujui sisi na sisi hatumjui. Msimamo. Kwa nini? Hapa tena hakuna matakwa ya watu wala matamanio ya watu. Al-amru lillah, hapa anatekeleza amri ya Mungu, anatubadilikia. Ndio alivyokuwa Mtume Muhammad. Sasa msimamo sio wewe ukataka kulazimisha kuwa hivyo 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 hivyo, ulazima uwe hivi hivi, uwe juu ya kila mtu, sio hivyo, sio msimamo. Msimamo maana yake kujilazimisha toa ya Mungu. Kwenye mambo yako ya kazi vile vile utafahamu, si una msimamo, si unaamka saa 12 alfajiri. Pengine inawezekana wewe hata muda mwingine uswali jamaa, unakimbilia wapi kwenye kazi yako? Msimamo unasema nisifukuzwe kazi, ajira yangu isipotee, si ndio msimamo wako? Na kwenye ibada inatakiwa uwe hivyo hivyo, luzumu taatillah, kujilazimisha ibada ya Mungu, toa ya Mungu, ndio msimamo. Ndio innal ladhina qalu rabbuna Allahu thumma istaqamu, hakika wale ambao kwamba wamesema Mola wetu Mwenyezi Mungu, basi hapana, thumma istaqamu, kisha wakawa na msimamo, kujilazimisha taa. Nafsi inakuvuta ufanye maovu, shaitani yupo na wewe anakutaka akuteke, matamanio nayo shahawati yanakupeleka kwenye mambo mabaya. Hapana, unajilazimisha ibada ya Mungu, ukajilazimisha rakaa mbili ukadumu nazo kama za duha, kama baada al-magharibi, bora kuliko ukajifanya siku moja unahima, unafadhaa, unapupa ya kufanya ibada, ukaswali rakaa sita kwa siku, siku ya pili, siku ya tatu chali, hamna kitu. Bora hizo rakaa mbili, lakini ukadumu nazo. Msimamo, luzumu taatillah. Mimi nitakuwa na swali rakaa mbili za duha, bora kuliko nne au sita, alafu unakuja unaacha. Nitakuwa mimi haizinipiti rakaa mbili baada ya maghrib, salatul awabin, bora kuliko katika baada ya maghrib ukaswali rakaa 20 zote. Utazewa wapi al-awabin? Utaweza kudumu nazo kila siku rakaa 20 baada ya maghrib, lakini swali mbili na dumu nazo hizi hizi. Msimamo, innal ladhina qalu rabbuna Allah thumma istaqamu. Faida ya kwanza, tatanazzalu alaihimul malaikatu, malaika wanateremka kwao. Wakati gani? Wakati wa kufa. Faida ya msimamo, tatanazzalu alaihimul malaikatu, wanawateremkia kwa wao malaika wakati wa kufa, sio sasa hivi. Wakati wa kufa ndio utaiona natija ya msimamo, istiqama. Unaamrishwa na marafiki na mashoga zako, kama wanawake, kama wenzako wambea wa kike, twende ukafanye jambo fulani, kuna masimu, kuna madude gani, vishawishi vimejaa. Lakini hapana, na mai rabbi, na Mungu, mimi na Mungu, na msimamo. Kwanza matamanio na matakwa ya Mungu, alafu mengine yatakuja mbele. Thumma istaqamu. Faida ya kwanza ya msimamo, tatanazzalu alaihimul malaika, malaika wanateremka kwa wao wakati wa kufa. Alafu wanawaambia alla takhafu, msiogope nini? Msiogope kufa, wala tahzanu, msihuzunike kwenye familia zenu mlizoziacha, wala msiwe na shaka. Si mlikuwa na msimamo? Basi na wao watahifadhiwa na mliyekuwa mnamfanyia msimamo Allah subhana. Alla takhafu wala tahzanu wa abshiru.
Hakuna bishara kubwa kama hii, hakuna natija kubwa kama hii. Wa abashiru, hakuna ofa iliyokuwa kubwa na yenye thamani kama hii. Wakati wa gharghara, sakarati almaut, kifo, unataka kufa, malaika wanakuja wanakwambia maneno kama haya, maneno ya Mungu wenu haya. Wanateremka wanakwambia usiogope kufa, usihuzunike tena, furahini, furahini, furahi, furahini kwa pepo, kwa sababu yote natija ya istaqamu, walikuwa na msimamo. Na ndio maana usishangae mtu wakati wa kufa anacheka. Usishangae mtu wa kufa wakati wa kufa anakenua meno, anatabasamu. Wa abshiru, ndo aya Mungu anasema. Usishangae mtu amekufa lakini ananukia, kabla hajapakwa hayo mahanuti, sijui maudi, sijui madudu gani, lakini ananukia. Mtu kabla hajakufa, mtu baada ya kufa anang'aa. Utafikiri kaoga vile kapaka madudu gani ya kidunia haya. Anameremeta, meno meupe kama umeta. Kafa huyo. Wa abshiru, washapewa bishara. Wamepewa bishara. Wa abshiru kwa sababu gani? Ya msimamo. Mwanachuoni mmoja na ni wali na ni katika wacha Mungu wa karne ya tatu, 360, anaitwa Ahmad ibn Yahya maarufu Ibn al-Jalla, katika karne ya tatu, karne ya kwanza, ya pili, ya tatu Hijria. Alikuwa ni mtu mwenye msimamo, na msimamo wake mkubwa ulikuwa yeye jambo moja, ndio maana ikaitwa Jalla. Jalla maana yake safaul qalb, yeye msafi wa moyo, hana kinyongo na mtu, hana gugu na mtu, wala roho yake haijapinda hivi. Yeye msimamo wake alikuwa anafanya ibada, anasomesha darasa, bingwa wa hadithi, bingwa wa fasiri, bingwa wa fiqh, lakini msimamo wake ulikuwa mimi aliyenifanyia chochote nimemsamehe. Msimamo wake mkubwa ulikuwa hapo, ndio maana akaitwa Jalla. Mimi nimemsamehe. Hakuna aliniudhi miaka mitatu, miaka minne kama walivyokuwa wengine, ana ugomvi na mtu miaka mitatu ya nyuma, miaka 10, miaka 20. Lakini alikuwa anasema mimi nimemsamehe. Ulipofika wakati wake wa kufa, nadharu ilayhi fa idha huwa yadhhak, kashakufa. Faqala tabibu innahu hayy, thumma nadhara ila mijasatihi faqala innahu mayit, thumma kashafa an wajhihi faqala la adri ahuwa hayyun am mayit. Alipokufa watu wanaenda kumwangalia, wanamuona anatabasamu, amekufa huko anatabasamu. Wa abshiru, meno meupe, anatabasamu. Yule kwa wakati huo hakuna mambo kama ya kisasa ya kuendelea, ya maendeleo. Dokta akaja akamwangalia akasema huyu yupo hai, hajafa, mbona yupo hivi? Akagusa yale mapigo ya moyo wake yametulia, amekufa huyu. Akamfungua nguo, anamuona, mbona yupo hivi anameremeta namna hii, mbona ananukia hivi kabla ya kufanya jambo lolote? Abana mala la adili ahuwa hayyun am mayit, subiri niondoke zangu mtajua wenyewe, sijui kama amekufa au yupo hai. Wa abashiru bil janna, wanapewa bishara. Na wala usishangae mtu wakati anakufa anajipiga juu, anajipiga chini, wanamfungia milango, unamwacha ndani, hana msimamo. Au alikuwa afanye ibada, amjui Mola wake Allah subhana, usifanye hili alitaki Allah. Dunia, Mungu baadaye, ndio misemo, na Mungu baadaye utakutana naye. Anajipiga juu, kajipiga chini, kajipiga kulia, kajipiga kushoto. Wewe mtu amekufa, sehemu yake asili imesimama. Wala iyadhu billah, naudhu billahi min dhalik. Mtu amekufa, sehemu yake asili ume umesimama, si adhabu, hana matamanio, hana hisia, kashakufa. Na ndio mambo yanayotokea sasa. Vipi? Wa abshir, kinyume chake la wa abshir, kinyume chake sio bishara. Mungu muda mwingine anaonesha adhabu hapa hapa duniani, haswa kwa nyinyi Waislamu, ili mupate ibra, mazingatio. Na ndio maana haya mambo yanatokea. Mtu amekufa dakika 2, dakika 3, dakika 5, imeenda sana nusu saa, kashaoza. Vipi? Kuna mafriji, kuna mafriza, kuna madude gani? Kaoza. Bana huyu bana haifai kusalia saa 10 la asr, inabidi tumswalie dhuhuri. Huyu bana haifai dhuhuri, inabidi tumharakishe saa 4. Nini? Kaoza, kashaanza kuoza. Vipi?
Lakini mtu mwenye msimamo hapana. Ikiwa Mungu kashawatuma malaika waje wakubashirie wewe pepo, unatoka roho yako inatoka, haiwezekani. Tatanazzalu alaihimul malaika alla takhafu wala tahzanu wa abshiru bil janna, furahini kwa pepo, wanapewa bishara. Yote ni kwa sababu walikuwa na msimamo wa ibada ya kufanya taa. Hakuna kitu kikubwa kama msimamo kwenye taa ya Mungu. Vishawishi vingi, madude mengi wakati wetu, vitu vya kumtoa mtu katika msimamo vimejaa. Nyumbani kwako inawezekana vipo, unatembea navyo kwenye mikono yako, unashika kila mara, una download, unaangalia. Barabarani vimejaa, kila sehemu vipo vishawishi. Lakini msimamo ndo kitu muhimu, luzumu taatillah, kujilazimisha taa ya Mungu. Na ndio maana bishara inakuja, na ndio maana watu wenye msimamo wanakufa katika hali wakiwa wana furaha kabisa. Sio lazima kwa maana lazima uonukie, wala lazima ung'ae. Hii ni ibara, mazingatio muda mwingine kwa waliofanya maovu mabaya yanawakuta ya kuyakuta hapa hapa, wanakuwa sababu ya kudhihirika, na inakuwa ni ibra kwa wengine, mazingatio. Alikuwa hivi yule, alikuwa hivi yule, alikuwa hivi. Lakini siri anajua mwenyewe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kujilazimisha taa, kujilazimisha ibada ni kitu muhimu. Ibada ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kuna mambo watu wamejilazimisha na ndio waliotanda, na ndio yanaonekana mambo ambayo kwamba hakuna kama hayo. Na kama wewe haupo katika mambo hayo, unaonekana wewe mtu ambaye kwamba umechelewa wa nyuma kabisa, huna maana hata kidogo. Lakini huyo mtu mwangalie katika ibada, mwangalie katika taa, hana kitu, bahlul, hana kitu, hana kitu. Mbona watu wana msimamo kwenye mambo yao, mambo ya kidunia, mambo ya mipira, si msimamo. Msimamo nao utatoka hapo utaenda mbali, utatoka asubuhi utaenda huko kwenye uwanja, utakaa mpaka alasiri. Msimamo wako umejiwekea. Timu yako hutaki wewe kukosa wakiwa wao wanacheza mpira. Msimamo wako. Hao walioanzisha mambo hayo hata wapo, wako washaondoka. Kitakachowanufaisha kama walikuwa na msimamo na ibada ya taa ya Mungu. Hivi vitu vya kupita. Lakini wewe utakwenda huko, utakaa asubuhi, adhuhuri itakupita, pengine kama umeenda adhuhuri, alasiri itakupita, magharibi itakupita, wal iyadhu billah, huna habari. Hal hu hali ipo vile vile, hamna chochote. Lakini msimamo kwenye mambo ya kidunia, msimamo wako ndio msimamo wako ulivyo. Huwezi kusahau simu yako, huwezi ofisini kwako ukasahau kitu chochote cha kazini kwako cha ofisi, ufike mapema, ufike muda fulani. Lakini kwenye ibada, naomba ruhusa nikaswali. Hapa msimamo wangu bwana, hapa hakuna kwenda kuswali mpaka muda fulani. Msimamo, lakini msimamo gani? Hauna maana. Msimamo maana yake luzumu taatillah, kujilazimisha ibada ya Mwenyezi Mungu. Na ukijilazimisha ibada ya Mungu, taa ya Mungu, ukajilazimisha, ukafanya mukabada na musabara na mujahada na muthabara, ukavumilia, ukadhibiti, sio kitu kidogo. Jaribu tu kila Ijumaa usome Suratul Kahf. Kila Ijumaa soma Suratul Kahf. Uchukulie kwamba kila Ijumaa kusoma Suratul Kahf sunna. Siku ya Ijumaa usiku wa Alhamisi na siku ya Ijumaa. Soma. Soma usiku, soma Ijumaa. Inataka msimamo. Lakini miezi miwili, miezi mitatu, miezi minne utaacha. Hakuna msimamo. Na hakuna kitu kigumu kama kujilazimisha ibada katika taa ya Mungu. Na ndio maana hadithi imekuja ya Imam Ahmad, istaqimu walan tastati'u. Istaqimu walan tastati'u. Fikia mustawa wako wa msimamo. Hamtoweza ule msimamo wa moja kwa moja. Kuweni na msimamo. Lan tastati'u, lakini hamutoweza kukamilisha msimamo. Lazima mutake msaada kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wallahu tabaraka wa ta'ala yaqul wa huwa asdaqul qailina jalla jalaluhu wa idha quri'a al-Qur'anu fastami'u lahu wa ansitu la'allakum turhamun. A'udhu billahi minash shaitani rajim. Innal ladhina qalu rabbuna Allahu thumma istaqamu tatanazzalu alayhimul malaikatu alla takhafu wa la tahzanu. Barakallahu li wa lakum bil Qur'anil azim wa nafa'ani wa iyyakum bil ayati wadh-dhikril hakim. Aqulu qawli hadha astaghfirullahal azim li wa lakum fastaghfiruhu fa fawzal mustaghfirin wa najatat taibin. Alhamdulillahi rabbil alamin.
Wa sallallahu wa sallama ala sayyidina Muhammadin sayyidil awwalin wal akhirin wa ala alihi wa ashabihi wa atba'ihi al-ghurri al-mayamin. Amma ba'du, fa ya ibadallah, na kuhusieni pamoja na kuihusia nafsi yangu kumcha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akimpenda mja wake anampa taufiki ya kufanya ibada na anampa vile vile taufiki, uwezo wa kudumisha ibada, na vile vile analifanya jambo jepesi kwake yeye jambo la ibada. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akimchagua mja wake akamfanya awe kuwa karibu na yeye, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala lazima ampe daraja ya msimamo. Uislamu lazima msimamo uwepo, na ndio maana kama mtu hana msimamo matendo yake yatakuwa yamepotea, jitihada yake vile vile itakuwa imefeli. Kama mtu hana msimamo matendo yake yatapotea. Kwa sababu gani? Msimamo unakuja maana ya kujilazimisha taa, ufanye ibada, maamrisho ndio maana ibada, uache makatazo. Sio kazi yako kufanya ibada tu ya sala ukajua ibada ni sala tu, au kusoma Qur'ani au itikafu kila magharibi msikitini. Angalia na upande wa pili, ndio kuna haribu sana misimamo. Kufanya ibada, kuswali sunna kwa wingi, adhkari kwa wingi, lakini kujiepusha na maovu ndio luzumu taa. Wengi wanafeli na tunafeli, wal iyadhu billah. Tunafanya ibada tunajisahau katika kujitahadhari na maovu. Haya maovu tunayoyafanya tukishamaliza kuswali na kuleta adhkari yanaharibu na yanatafuna yale mema tuliyoyafanya. Na ndio maana mtu daraja yake inakuwa vile vile tu, mustawa wake uko pale pale tu, hajui kama kuna kushindana kiibada, hajui na wala haimpi akili yake kwamba watu wanazidiana kidaraja. Leo daraja yako isiwe kama kesho. Kesho daraja yako ya mema, ya kutenda mema, ya ule uja kiucha Mungu wa mcha Mungu usiwe kama leo. Bal baadhi ya watu baada ya kila dakika, baada ya kila madakika, wao wanaongeza daraja zao kwa Mwenyezi Mungu. Watu hilo hawajui, lakini kwenye mambo ya kidunia atakwambia sawa. Kwenye mambo ya kidunia kuongezeka kwa daraja, kwa kupata pesa, kujulikana nafasi yake, kujulikana taasisi yake. Hawezi akakubali mwezi uliopita uwe kama mwezi huu, au mwaka uliopita kama mwaka huu. Haiwezekani. Ma huwa maaqul. Ataangalia, atafanya upekuzi, kuna nini kimepungua, nini kimekosekana, kuna moja mbili tatu. Haya, kwenye msimamo, kwenye daraja yako kwa Mungu, mwaka jana kama mwaka huu, mwaka huu tunaokwenda inshallah, kama ukiwepo hai kama mwakani. Ndio hivyo, istiqama inamnyanyua mtu, anakuwa katika sehemu kama hizo. Kikubwa kujilinda katika sehemu ya maovu, ndio istiqama. Hiki ndio kikubwa zaidi. Yani yale mambo ya maovu ndio mtu ajitahidi asiharibu ibada yake. Bilal ibn Rabah tunamjua, al-Habashi Ethiopia, radiyallahu ta'ala anhu. Mtume alimwambia, akhbirni bi'arja amalin amiltahu fil islam fa inni sami'tu dufan alayka baina yadayya fil janna. Hebu niambie Bilal, kuna nini unafanya wewe? Kuna kitu gani wewe unachokifanya Bilal? Mimi nimesikia mkanyago wa viatu vyako ndani ya pepo. Kuna kitu gani unafanya Bilal? Mwafrika. Bilal akamwambia, ma amiltu amalan arja indi min anni lam atatahhar tahura illa wa sallaitu bidhalika tahuri ma kutiba li an usalli. Mimi sina matendo makubwa ya Rasulullah, kama umesikia viatu vyangu ndani ya pepo, sina mimi matendo makubwa isipokuwa nina kitu kimoja, nikitawadha lazima niswali rakaa mbili. Kajiwekea msimamo wake, nikitawadha lazima niswali rakaa mbili. Kajiwekea msimamo wake, rakaa mbili na kuendelea, mbili, nne, sita, lakini mwanzo mbili. Ndio mnaziita nyie rakaa mbili baada ya udhu. Tumekwambia ndio hiki hiki, wala hakuna chingine. Ujilazimishe na rakaa mbili. Alijilazimisha kwenye ibada, ajilazimisha kwenye matendo mema, rakaa mbili za udhu. Matunda yake Mtume kasikia mkanyago wa viatu vyake ndani ya pepo. Msimamo ndo kila kitu, hasa msimamo wa kufanya ibada nyumbani kwako, familia yako, Majirani zako, mke wako, msimamo wako uko vipi katika ibada yako, katika ibada yake, usitoke katika ndoa yako. Yote ni misimamo. Lakini msimamo mkubwa kujilazimisha kuacha maovu. Haiji hivi hivi, hakuna. Yaani haiji hivi hivi tu, lazima ujilazimishe, unasema upambane. Baadaye natija yake ndio unaiona. Qaribu wasaddidu, Mtume kasema kwenye hadithi Sahih Muslim, qaribu wasaddidu wa'lamu annahu lan yanjua ahadun minkum bi'amali. Qalu wala anta ya Rasul Allah, qala wala ana illa an yataghammadani Allahu birahmatin minhu wa fadl. Qaribu wasaddidu, qaribu, fanyeni mambo kati na kati. Kwa sababu gani? Ukifanya kati na kati, kesho utafanya tena, kesho kutwa utafanya tena, kuliko ukaanza moja kwa moja ile, mwisho wake unakuja unaacha. Qaribu, muqarab, wasaddidu, istiqama. Kuweni na msimamo, dumisha. Hataokoka mtu kwa matendo yake, isipokuwa wakamuuliza hata wewe, sema yeye, illa an yataghammadani Allahu birahmatin minhu wa fadl, isipokuwa Mungu anistiri. Kuonesha msimamo ni kitu kikubwa. Msimamo ni daraja ambayo kwamba mtu anaanza nayo chini, anakuja nayo kati, na kuna daraja mpaka mwisho. Ni msimamo wa kumwabudu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na mtu akipewa msimamo, maana yake amepewa kila kitu. Hakuna kitu kikubwa kama msimamo. Yakose yote, lakini Mungu akupe msimamo. Utajiona duni kwa kukosa mengine, lakini ujue Mungu ndo amekupa kila kitu. Sababu si msimamo. Msimamo kwamba wewe na Mungu wako basi. Mtume amesimulia katika hadithi sallallahu alaihi wasallam, katika wale watu watatu, yule wa pili katika wale watatu waliokuwa katika lile pango, wa kwanza alisema yake aliyosema, wale ambao kwamba walikuwa ndani ya pango, kidogo kidogo pango likatoka, huyu kasema hivi, ukasema hivi. Akaja wa pili alisema kanat libnatu am wa kanat ahabba an-nasi ilayya faratuha ala nafsi famtanat minni hatta alamat biha sanatun min as-sinina faja'atni fa'ataytuha 120 dinar ala an tukhalliya bayni wa bayna nafsiha falamma qa'adtu bayna rijlayha qalat ittaqillaha wa la tafudda al-khatama illa bihaqqi. Msimamo. Fansaraftu anha wa hiya ahabbu an-nasi ilayya. Nilikuwa mimi, Mtume anasimulia, anasema mimi nilikuwa na mtoto wa baba yangu mdogo, lakini nilikuwa nampenda mtoto wa kike, nilikuwa nampenda sana zaidi ya mtu ambaye kwamba mwenye mapenzi. Kama mwanamume unavyoona akipenda kitu, akimpenda mwanamke, haambiwi, haelezi, hataharibu kila kitu, nyumba yake ataharibu kwa sababu kashapenda huko kimada cha nje. Na huyo wa nje akishampata, akishajua nimempata, atamng'ang'ania, atamfanyia vitu ambavyo kwamba atajua anamtoa katika msimamo wake wa ndani. Kule alikuwa na msimamo ndani, lakini atajitahidi mpaka amtoe. Anasema nilikuwa nimemtamani muda mwingi, lakini kumtamani kwangu yeye alikataa. Alikuwa na msimamo huyu mwanamke, sitaki, sitaki. Alimwambia mimi sitaki jambo hilo la upuuzi. Mwisho wake akamwambia, bana, mimi nitakupa kitu kadhaa, dinari 120 za dhahabu nitakupa. Akamwambia mimi sitaki, hata kama ukinipa nini. Ukaja wakati akapata dhiki, akawa na shida huyu mwanamke. Ana msimamo wake, lakini msimamo ni kitu kikubwa. Akashindwa kwa sababu ana dhiki. Akamwambia haya, nimekubali, twende tukafanye unalotaka. Anasema alipokaa juu pale ili kwa ajili ya kufanya ile tendo la fahisha la uchafu, huyu mwanamke msimamo uko pale pale, hajakata tamaa. Mimi sitaki hili jambo, kwa nini unanilazimisha? Ittaqillaha wala tafudda alkhatama illa bihaqqi. Hebu muogope Mungu, usitoe bikira yangu bana. Kwa nini unanifanyia hivi na mimi nimekwambia sitaki? Ana msimamo wake mwanamke. Muda mwingine hata majumbani wanaume ndio wanaharibu ndoa. Mara nyingi wanaume wanaharibu ndoa. Inawezekana mwanamke karibu, lakini angalia tu, mara nyingi mwanamume ndio anatoka huko anaenda kufuata nje, wanaharibu ndoa. Lakini utakuta mwanamke maskini katulia tuli na msimamo wake, sawa, anamshtakia Mungu wake. Huyu mwanamume aliposikia lile neno ittaqillaha wala tafudda alkhatama illa bihaqqi, hebu muogope Mungu, usinitoe bikira yangu. Pale pale anasema nikaondoka na nikamwachia ile dhahabu na ninampenda. Kwa sababu ya msimamo wake, msimamo umemuokoa. Lakini mwanamume alikuwa hana msimamo, yuko tayari wakati wote. Mwanamke alikuwa ana msimamo. Msimamo ni kitu muhimu. Kumuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atupe taufiki na atuwezeshe tuwe katika watu ambao kwamba wenye msimamo. Wala asijalie katika nyoyo zetu, katika mioyo yetu tukatanguliza kiumbe yoyote wala chochote zaidi ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Amekuamrisheni Mwenyezi Mungu mfanye kwa wingi kumswalia mtume wenu Mtume Muhammad.
Inna Allaha malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammad wa sayyidina Muhammad wa sayyidina Bakr as-Siddiq wa sayyidina Umar ibn al-Khattab wa sayyidina Uthman ibn Affan wa sayyidina Ali ibn Abi Talib. Allahumma baqiyat al-ashrat al-kiram wa sayyidina nabika al-Mustafa nam habibika sayyidina ikhlas safa wa anil ansar al-muhajirin tabi'in lahum bi ihsan ila yawm yub'athun. Allahumma ighfir lil mu'minina wal mu'minat wal muslimina wal muslimat al ahya'i minhum wal amwat birahmatika man khalaqta jami'a al-ashya'i amruka baina al-kaf wan nun. Ibadallah, inna Allaha ya'muru bil 'adli wal ihsani wa ita'i dhil qurba wa yanha 'anil fahsha'i wal munkari wal baghi ya'idhukum la'allakum tadhakkarun. Fadhkurullaha al-'azim yadhkurkum washkuruhu 'ala ni'amihi yazidkum wa la dhikrullahi akbar.
Ibn Battuta Tours Limited inayotambulika na shirika la anga duniani IATA inakutangazia safari ya hija kwa mwaka 2023 sawa na mwaka 1444 Hijiria kwa gharama ya dola 5800 ukilipia ndani ya Ramadhani na dola 6300 baada ya mwezi mtukufu wa Ramadhani. Huduma zetu ni pamoja na tiketi ya ndege kwenda na kurudi, visa, hoteli Maka na Madina, usafiri wa treni ya umeme kutoka Maka kwenda Madina, ziara sehemu za kihistoria pamoja na semina kwa mahujaji. Kumbuka tunaambatana na mashekhe wazoefu Sheikh Hassan Muhammadain na Sheikh Maulid Molel. Kuondoka ni tarehe 21 mwezi wa 6 mwaka 2023, kurudi ni tarehe 9 mwezi wa 7 mwaka 2023. Huduma zetu ni za uhakika. Kwa mawasiliano zaidi piga simu namba 0692660760, 0684636363 na 0715322779. Safiri nasi kwa ibada yako kikamilifu.
Hii ni Mtoro TV.